Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tena siku nyingine kwa ajili ya tafakari ambayo Bwana ametupa. Siku ya leo tunatafakari kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yana tafakari nzuri kwa ajili yetu siku ya leo. Kuna mtu, habari za mtu huyu aliyekuwa kiwete, na kiwete tangu alipozaliwa, sio kwamba alirogwa sasa, bali alizaliwa akiwa hivyo. Lakini kanuni ama desturi yake kila siku alikuwa anapelekwa pale kwenye mlango kwenye hekalu, mlango wa hekalu ambaye mlango huo uliitwa Mzuri, ili aombe sadaka. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yake kila siku alikuwa akiomba sadaka. Kitu gani kilimfanya mtu huyu awe anachukuliwa, anabebwa? Manake hiyo alikuwa anabebwa kwa sababu alikuwa hajiwezi. Alikuwa anabebwa kwa sababu alikuwa hawezi kutembea peke yake, na alikuwa anapelekwa mahali ili aweze kukaa hapo, alafu kisha aombe sadaka, alafu amrudishe tena. Manake huduma iliyokuwa inafanyika kwa mtu huyu ilikuwa haina uwezo wa kumfikisha kwenye hatma ama kwenye mwisho ama kwenye kumfungua. Ndio maana ilikuwa ina mipaka yake, na mipaka yake ndiyo hiyo. Mipaka yake iliishia kwenye mlango wa uzuri. Sasa leo sijajua wewe mpaka wako unaishia wapi. Ni nani huyo anayekubeba kila siku kwa maombi? Ni nani huyo anayekubeba kila siku kwa neno? Ni nani huyo anakubeba kila siku kukusaidia katika hili na lile? Je, mipaka ya mtu huyo inakufikisha wapi? Je, ni kwenye mlango wa uzuri? Na ukifika pale unapata kile ambacho unachokula siku hiyo, lakini kesho lazima wakurudishe tena hapo. Kesho lazima waombe tena ndio wewe uishi. Na leo ukiangalia ndio utakuta kwamba watu wengi tuliookoka tunaishi kwa maombi ya namna hiyo. Lakini nataka kusema hivi, tafakari yetu ya leo inahusu maisha ya wokovu ambao yaliachiliwa ama yalikuwa established once, na ndiyo sehemu yetu ya maisha. Sasa mimi natakiwa ni adapt ndipo niweze kuendelea kuishi katika maisha hayo. Mtu huyu alikuwa kila siku lazima apelekwe pale, kinyume na hapo hata kula siku hiyo. Sasa usiishi kwa mambo ama maombi ya namna hiyo. Tengeneza maisha yako ili uweze kuishi katika ile hali ya wokovu ambayo Bwana alituachilia nayo, ya kwamba ukiingia ndani ya wokovu utapata uzima wa milele, utaipata raha, utapata maisha ambayo yamebeba utajiri wa utukufu wa rohoni, utaishi maisha yaliyobeba utele ndani ya moyo wako. Kina Petro wakamwangalia, wakamkazia macho, akasema, sisi hatuna pesa wala hatuna dhahabu. Kuna watu ambao hawana hicho kitu unachosaidiwa nacho kila siku, kwa maana hawawezi kukifanya hicho. Na watu kama hao yamkini ulishafika karibu yao, ulishakwenda kwao, lakini kwa sababu ulizoea kuwekwa kwenye mlango wa uzuri kila siku, kila siku nataka mtu aombe kwa ajili yako, Kila siku nataka mtu atamke neno kwa ajili yako. Dadi, naomba utamke neno kwa ajili yangu. Dadi, naomba useme neno kwa ajili yangu ili nikapate kuishi. Ni sawa. Lakini leo niko hapa kukuambia kwamba ondoka kwenye huo mlango wa uzuri, kwa sababu Bwana akikuinua ukaweza kusimama mwenyewe, hautakaa tena kwenye huo mlango wa uzuri. Kwa hiyo kuna mahali ambapo huwezi kufika mpaka ukutane na Yesu Kristo kwenye maisha yako. Sizungumzi habari za wokovu, nazungumza habari za watu tuliookoka ambaye hatujakutana na Kristo kwenye maisha yetu. Petro, huyu mtu alikuwa anaenda hekaluni kila siku, anapelekwa pale. Alikuwa kwenye hekalu, lakini alikuwa hana uwezo wa kukaa ndani ya hekalu. Kwa hiyo alikuwa hajaingia ndani, alikuwa anakaa nje mlangoni. Na alikuwa hawezi kupata kile ambacho wale waliokuwa wanaingia ndani wanapata, isipokuwa yeye alikuwa anaomba kutoka kwa hao waliokuwa wanaingia huko ndani. Sasa leo nataka kukuambia kwamba vuka mipaka hiyo, uingie ndani we mwenyewe, uweze kuwa na personal relationship, personal fellowship between you and Christ Jesus aliyekuletea wokovu. Nataka leo kwa tafakari hii ujitafakari maisha yako. Je, mimi nakaa kwenye mlango wa uzuri? Nabebwa kila siku napelekwa pale, alafu kazi yangu ni kukaa na kuwaangalia watu na kuwakazia. Unaweza kuta ulishamkazia Petro macho ili akupe pesa, ili akufanyie maombi ya aina fulani, lakini Petro akasema, sina mimi hayo maombi, ila nina neno la kukupa wewe kusimama. Nataka uyatengeneze maisha yako, nataka ukae usikilize neno. Neno likiumbika ndani yako litakupa uzima, na uzima ukikaa ndani yako, Kristo amekaa ndani yako. Kristo akikaa ndani yako, umeingia ndani. Ukiingia ndani utaishi naye. As simple as that. Kwa hiyo tunaona wale kina Petro wakamwangalia wakasema, wewe mtu, hayo ni maneno yangu, mtu wewe usiye na matumaini, kwa nini hao wanaokuleta na kukuweka hapa mlangoni kwa ajili ya kuomba pesa wasikuvushe mipaka wakakuingiza ndani ya hekalu? Wao wanaingia ndani kwenda kusali, wanakugaia kile cha kwao, lakini wanaenda ndani wao kuingia kwenda kukutana na Yesu. Kwa nini hawakubebi wakakuingiza kule ndani kwa Yesu? Na mimi nakwambia, tangu ulipookoka na kuuliza swali, kwa nini haujaweza kuingizwa ndani ya wokovu ya kukaa na Kristo Yesu ukayafurahia maisha ya wokovu? Kwa nini kila siku unarandaranda ukitafuta maombezi, ukitafuta sijui nini, ukitafuta sijui nini, ukitafuta sijui utabiriwe, ukitafuta sijui nini? Why? Ukiwa na Yesu ndani yako, yeye ndo anakuwa nabii wako. Yeye ndio nabii, alibeba huduma tano. Ukiwa na Yesu amekaa ametulia ndani yako, yeye ndio mtume wako. Atakupenyesha na kukupitisha mahali ambapo ni pagumu, kama huyu mtu alipokutana na kina Petro. Petro akamkazia macho akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho. Sasa kuna watu unakutana nao, kuna watu unapishana nao, kuna watu shakaa na wao, lakini hujui walicho nacho, kwa sababu wewe unawatazama kwa macho ya damu na nyama. Huyu mtu alimwona Petro akamwona Yohana, yeye akaona shilingi kwenye mfuko wao. Walivyosimama wakamkazia macho, alitarajia atapata pesa, lakini Petro na Yohana walikuwa na kitu chengine. Ni mara ngapi umekutana na watu waliobeba neema ya Mungu kwa ajili yako, lakini hukutambua, kwa sababu wewe ulikuwa unatazama kitu chengine, kwa sababu waliokuwa wanakusogeza kila siku kwa maombi yao walikuwa wanakuombea upate pesa, walikuwa wanakuombea upate kazi, walikuwa wanakuombea upate mke, walikuwa wanakuombea upate mume, lakini hawakusimama na wewe Kristo akae ndani yako, maana yeye ndio mwenye mke, yeye ndio mwenye kila kitu, ambapo akikaa ndani yako automatically atavileta. Sasa Petro akamwambia, hatuna hicho unachokalia hapa wewe kila siku, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Mi siwezi kutoa kitu ambacho sina, na maana nitakuwa natoa hewa. Nina nini mimi? Ninacho nilicho nacho kwa ajili yako. Na leo hii nasema na wewe unayenisikiliza, kama Petro alivyosema, nilicho nacho ndicho nikupacho. Mimi nina kazi moja tu ya kukupa neno la uzima, ambapo neno la uzima ukilishika litabadilisha mwelekeo Na mfumo mzima wa maisha yako, na utamwona Kristo akifungua maisha yako pasipo wewe kuhangaika. Kazi hiyo ni ya kwake, naye anafanya. Haya, wewe ulikuwa kila siku kazi yako ni kuomba, jamani niombeni hiki, jamani niombeni hiki. Lakini siku ambapo Petro alipofika pale na kusema na yule kijana ama huyo mtu, akamwambia simama kwa jina la Yesu Kristo. Na yule mtu alisimama. Hakuna mtu alimwambia arukeruke, alianza mwendo mwenyewe. Hakuna mtu alimwambia ingia hekaluni, aliingia hekaluni mwenyewe. Sasa nataka kusema na wewe leo, je, ni wewe unayewekwa kwenye mlango wa uzuri hapo nje, haujaingizwa ndani? Ingia ndani kwa Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Ukiweza kuyatambua maisha haya nayo yazungumza hapa kwenye tafakari ya leo, utajaa na utele. Paulo akawaambia wale watu wa Efeso katika ile Waefeso 1:16 mpaka 17, 18 na kuendelea, akasema jamani, ni matamanio yangu, maombi yangu, macho yenu yatiwe nuru ya rohoni, yatiwe nuru ili mpate kuona huo utajiri. Na mimi niko hapa leo, tafakari yetu ya leo, wacha macho yako yatiwe nuru ili uweze kuondoka kwenye mlango wa uzuri, kwenye kila siku kila siku kugawiwa. Bali wewe uinuke leo kwa jina la Yesu Kristo, upokee ufahamu ili uweze kuingia mwenyewe ndani ya hekalu. Yule mtu Petro hawakumuingiza kwenye hekalu, walimsimamisha na viungo vikapata nguvu. Wacha neno la leo likusimamishe na viungo vyako vya rohoni vipate nguvu kuweza kusimama na uweze kuyaona mastajabu ya Bwana. Utarukaruka katika maisha yako na utakimbia na kuruka kama kulungu, kama tai, ili uweze kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. Tafakari ya leo, tafakari wewe uko wapi? Je, umeshaingia ndani unarukaruka ama bado umekaa kwenye mlango wa uzuri? Kama umekaa kwenye mlango wa uzuri, kwa neno hili ondoka hapo, simama na kile ambacho nilicho nacho nimekupa ni neno. Inuka, simama, Bwana akutendee. Amen.